I say I am not satisfied because we are having a plan of the game to knock Mwakinyo in round 8. But by my surprise, I see round 6 when Mwakinyo is tired, they switch off the electricity for 10 minutes. Why? You understand? I didn't feel it normal. I'm not happy about it. Because our strategy goes, we must give him pressure. We know that you aren't going to take pressure. But feel bad, you know? I'm sorry, I have to follow that man. Okay? Thank you.
Pendo, hongera kwanza kwa pambano, umechezesha vizuri sana, na una comment gani kuhusiana na pambano hili?
Kusema ukweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii nafasi. Naishukuru Commission na Wizara ya Michezo kwa kuniona. Na ndio maana leo nimeweza kufanya vizuri, kwa sababu wanajua mimi simwogopi mwanamke wala mwanaume. Mimi muda wa kazi kazi, muda masiara masiara. Ndio maana niliaminiwa nikapewa hii kazi.
Wewe kwa jinsi ulivyomwangalia Mwakinyo amechezeshaje?
Mwakinyo leo kacheza kimataifa, sio kitaifa. Leo katuwakilisha kimataifa. Mwakinyo sasa hivi tunamwongelea ni mtu ambaye yuko kule. Sio mtu kwa kusema ni kama walivyofikiria labda anaweza kapigwa akacheza vibaya nini. Mwakinyo kacheza ngumi ambazo zimeonekanika, punching zilikuwa vizuri, weaving zilikuwa nzuri. Mkongo amecheza pia vizuri, ametuchezesha, lakini alikuwa ni mzuri, ila sisi tumekuwa wazuri zaidi. Nashukuru commission, namshukuru waziri, namshukuru John Pombe Magufuli kwa kutupa waziri wetu huyu wa michezo. Kazi kazi.